Naomba unisamehe. Kweli nimefanya mengi sana, ila naomba uniwie radhi. Mimi binadamu nina mapungufu mengi tu, sijakamilika. Kwa hiyo pale napokosea yapaswa kuniambia mimi nijirekebishe. Sasa mkiwa unanilaumu moja kwa moja hivi, sio kweli. Najua mimi nimekosea mengi mengi tu, naomba nisamehewe. Nimekosea, nisamehe. Awali ya yote mimi mwenyewe najua mengi nimeyafanya, ila sio amri yangu, ni shetani tu alinipitia. Kwa hiyo pale panapokosa mi najua nimekosea kweli, nilichokifanya sio sawa kibinadamu. Naomba unisamehe mume wangu.
Hivi wifi, huo msamaha ungeomba awali kabla haya yote hayajatokea. Hivi si kakangu sangekusamehe? Lakini wewe hukudiriki kufanya hivyo, eh? Umekaa tu hapa zogo zogo, sasa hivi naomba msamehe, naomba nisamehe, nani akusamehe? Eh? Ungeenda kumwomba, "Ee Mungu we, nisamehe mimi zote dhambi zangu nilizofanya, nitubu." Hapo Mungu angekusamehe na si labda tungekusamehe. Lakini kuna madhambi chungu mzima uliyofanya wewe. Afu nani anakusamehe?
Somoe. Somoe. Nyanyuka, jitahidi hapa nikupoze uji hapa unywe. Amna bwana, mnyanyuko bwana. Amka basi unywe uji kidogo. Ya unywe uji kidogo. Kunywa uji kidogo basi upate nguvu, lakini jamani. Somoe rafiki yangu. Sasa utakaa hivyo mpaka saa ngapi lakini eh? Utakaa na njaa mpaka lini? Kunywa basi kidogo. Kunywa basi bwana. Rafiki yangu. Kunywa uji kidogo basi.
Mgonjwa anakunywa uji?
Kaka, ndio unavyoona hivi tunakabana kabana.
Ila tabu.
Niambie kaka.
Haya ni majaribu. Na hamna kinachoshindikana chini ya jua. Hebu mpe uji, mpe.
Ndio hivyo kakaangu hapo. Kimpa uji ndio kama hivi kakaangu.
Sikia mdogo wangu. Itabidi tufanye kitu kimoja. Sawa. Itabidi tumchukue tuende naye kwa mtaalamu.
Hilo sio wazo baya kakaangu. Ni wazo zuri tu kakaangu. Angalia hapa. Eh? Yaani najuta kwa nini hata kaja. Na hisi yote ni sababu yangu mimi hapa.
Hapana. Ni mitihani tu.
Kunywa kidogo. Kunywa kidogo.
Tutaanza na Fatiha na tutamswalia Mtume Muhammad mara 7 na mengine ataendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. Somoe,
Hmm?
umepona. Unajisikiaje saizi?
Viungo tu vinauma.
Viungo. Nyosha hivi kidogo taratibu taratibu.
Basi basi.
Somoe mchumbangu,
Be,
uko sawa?
ndio niko sawa.
Mimi nani?
Mimi sijafali.
Somoe rafiki yangu, kabla ya yote naomba unisamehe. Najua mimi ndio nilokukosea, kuambia kutoka da kuja hapa kwetu kijijini. Kwanza naomba unisamehe tu rafiki yangu, ila yote sababu yote anataka kaka kwenda kuwa mwanamke ambaye hastahiki kabisa kuwa kama mke. Naomba unisamehe Ustazi. Nashukuru sana, nakushukuru wewe pamoja na Mungu kurudishia tena rafiki yangu kwa mzima.
Tabu, haina hata haja ya kuomba msamaha na wala haina haja ya wewe kumlaumu kakako kwenye hili. Mimi naweza kusema asanteni. Asante Jafari, asante Tabu na Ustazi, nakushukuru sana
Usijali.
kwa sababu nilikuwa katika hali ambayo sikujua kama ningeweza kupona. Nilikuwa nimepoteza matumaini yote, lakini namshukuru Mungu nimepona, na furaha yangu ni wewe Tabu na Jafari mchumba wangu. Ustazi, nashukuru sana
Usijali. Hizi ni kuburi tu ambazo Mwenyezi Mungu ametugaia. Kwa ni lazima tutoe misaada kwa watu. Kwa msijali, kuweni huru.
pamoja na Jafari. Nashukuru sana Mungu.
Usijali, kawaida.
Usija uko sawa sasa hivi. Ah.
Asante sana Ustazi.
Yaani mimi sitaki kuamini, sitaki kuamini kabisa. Niseme ni wewe
Kawaida tu. Alafu mimi sikuwa napendezwa kuishi katika ile hali. Nilikuwa natamani sana kuolewa. Nilikuwa natamani sana mimi ifikie siku na mimi kumiliki nyumba. Niitwe mke. Basi hivyo tu yani, haikuwa ngumu sana.
Yaani semeni yule aliyekuwa kahaba, semeni yule aliyekuwa anapita na wamume za watu, mshana mgomvi. Leo semeni eti umeingia kwenye ndoa tena na Mrisho. Inawezekana vipi?
Unajua kitu usichokijua ni kwamba kila kitu kinaenda na wakati, na huu ni wakati wangu sasa. Mimi kuitwa mke, mimi kuwa na mji wangu. Hivyo sio kila mwanamke anaofanya hivyo vitu kuama kwa mwanaume huyu kwenda kwa mwanaume huyu kwamba anapenda. Hapana, huwa hawapendezwi na hiyo hali, isipokuwa tu anakuwa amekosa mwanaume wa kumuoa. Lakini kwa mimi kwangu, Mrisho alikuwa tayari kunioa, na mimi kwa sababu nilikuwa nahitaji ndoa muda mrefu, wala sikuwa na pingamizi.
Basi haya, wacha tuone hiyo siku ya hiyo ndoa nitakavyoserebuka, uwanja wote utakuwa wangu.
Tena na wewe ndio utakuwa kinara wa kusambaza taarifa.
Haya.
Pili, nakupenda sana. Nikikaa nikifikiria tulipanga vitu vingi sana, lakini ukuwa makini kwa hili. Pili, utakuwa lini? Eh? Yaani mambo ya mwaka 47 bado uko nayo hadi leo. Kweli? Eh? Yaani unakaa na wifi yako hapa nyumbani kama unakaa na mke mwenzio. Maneno, yaani nikiingia nikitoka maneno, nikirudi nikienda huku maneno. Eh? Pili, hujaacha tu mambo yako. Mimi najua sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, eh? Mambo mengi utakuwa umeacha, bado ndo unapamba moto. Uko sawa wewe? Eh? Alafu unaniona kama zezeta vile. Yaani vile ukiongea ukibwatabwata nini nikitulia kimya unaniona kama tayari nimeshakuwa zuzu. Mimi boya. Mimi nina akili timamu. Sawa eh? Na vitu unavyovifanya ni vya ajabu, vitu vya aibu. Eh? Mgeni hapa amekuja, umefanya vitu vya ajabu. Kweli Pili? Ndio ulivyofunzwa hivyo wewe? Eh?
Mume wangu, mimi naomba unisamehe. Kweli nimefanya mengi sana, ila naomba uniwie radhi. Mimi binadamu nina mapungufu mengi tu, sijakamilika. Kwa hiyo pale napokosea yapaswa kuniambia mimi nijirekebishe. Sasa mkiwa unanilaumu moja kwa moja hivi, sio kweli. Najua mimi nimekosea mengi mengi tu, naomba nisamehewe. Nimekosea, nisamehe. Awali ya yote mimi mwenyewe najua mengi nimeyafanya, ila sio amri yangu, ni shetani tu alinipitia. Kwa hiyo pale panapokosa mi najua nimekosea kweli, nilichokifanya sio sawa kibinadamu. Naomba unisamehe mume wangu.
Hivi wifi, huo msamaha ungeomba awali kabla haya yote hayajatokea. Hivi si kakangu singekusamehe? Lakini wewe hukudiriki kufanya hivyo, eh? Umekaa tu hapa zogo zogo, sasa hivi naomba msamehe, naomba nisamehe, nani akusamehe? Eh? Ungeanza kumwomba, "Ee Mungu we, nisamehe mimi dhambi zangu nilizofanya, nitubu." Hapo Mungu angekusamehe na si labda tungekusamehe. Lakini kuna madhambi chungu mzima uliyofanya wewe. Afu nani anakusamehe?
Hivi Tabu, unajua maisha vizuri wewe? Haya maisha Tabu, na mimi pia ni binadamu, na ndio maana nimeomba msamaha, nisamehewe. Kwa Kwa nini unapenda kunipanda sana kichwani? Mi saizi yako, mi ni mtu mzima sana kwako. Hata kama nimekosea, ipasi kuniambia maneno ya karaha. Niambie kistaarabu, nieleweshe. Mi sio chizi, na akili timamu. Ninachokifanya nakijua, na nimejua kweli nimekosea, na ni kweli nimekosea. Kwa nini unanihukumu kupitiliza? Kumbuka na wewe ni binadamu, una mapungufu yako, na wewe unakosea. Sipendi ujue Tabu, tutakuja kukosana.
Jamani, mimi naomba tu kusema kwanza asanteni. Asante Tabu, asante na kaka yako. Kwa sababu bila nyinyi sijui hata ningekuwa wapi sasa hivi. Pia namshukuru sana Mungu. Ila Pili, huyu ni dada yangu. Tena mkubwa, sikupata hata kidogo. Lakini ulonifanyia ni mabaya mno. Usipende kulipa ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema, afu Mungu atakulipia. Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi sitopona?
Somoe, mimi naomba unisamehe. Ni kweli nimekukosea sana kibinadamu, sio sawa. Ila mimi narudia tena, ni binadamu, sijakamilika na mapungufu mengi. Ninachokifanya mimi mwenyewe naona sawa, kumbe kiupande wa watu wengine sio sawa. Na nishalijua kosa langu. Nisamehe mdogo wangu, nimekukwaza sana, nimekutendea vitu sivyo.
Mimi nimekusamehe. Nimekusamehe kwa moyo mmoja.
Usilie yangu. Usikie, usilie mwana, nyamaza.
Pili, nikiwa kama mwanamme nafanya maamuzi sahihi. Nimechoka. Sawa? Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kuanzia sasa hivi sio mke wangu. Chukua mzigo wako kwenu.
No. Mbona mnanifanyia hivyo? Naomba unisamehe, mimi nilichokosea kikubwa nini jamani? Mbona hata na nyie binadamu mnakosea? Ila mimi nilijua tu ujio wa Somoe sio bure, kuna kitu kimetengenezwa. Ila yote maisha Tabu, nakwambia haya maisha tu utakuja kuyaona yanayonitokea mimi. Wewe si umeamua kutengeneza, umeamua kunibomolea mimi. Nashukuru yote maisha. Mimi naondoka na kuacha. Somoe umeamua kunichukulia mume wangu, alafu hivi hivi naona dhahiri kweli jamani. Mume wangu kikubwa nini mimi unachoshindwa kunisamehe? Tuendelee na maisha mengine. Mimi niko tayari hata kuwa wake wawili, niko tayari kwa ukewenza niishi, ili mradi niishi na wewe mume wangu.
Jali yangu.
Wewe
Hebu wanataka kutetea pia nipige, nyanyuka kweli. Unaomba msamaha. Mimi nakugombeleza kwa unataka kunipiga hapo. Hebu ondoka. Kwani unaangalia hapa kwako?
vipi?
Nenda.
Nenda huko unapoenda.
Hilo umemwacha Jafari Super. Wenzao wanakula.